Huo ndio ndugu wa kweli ambao kwamba watu watakikana wawe nao. Abu Jaafar ibn Suhban rahmatullahi ta'ala alayhi asema, kana yuqal, asema alikuwa pakisema hapo mwanzo, awwalul mawadda, mapenzi ya mwanzo hasa yale mapenzi ni talaqatul wajh, ni ule uso kuwa na talaqa. Sheikh, umekutana na Muislamu mwenzio, umekunja uso kama umelamba limao, uso mgumu, hana kutabasamu, hana kheri, sura imekunjamana. Sheikh, eti amekutana na Muislamu mwenzie huyu huyu, akikutana na mkafiri ama mtu wa ajabu ajabu, watabasamu, wajichekesha kwa mwanasunna mwenzio, Muislamu mwenzio, wamkunjia uso. Ndio hawa Allah tabaraka wa taala amewapa sifa ya unafiki kwamba wakiwa pamoja na nyinyi wanaonyesha sura za mapenzi, hata wanakupendeni nyinyi. Mmoja katika watu anasema ukikutana naye laqitahu fi surati Abi Bakar, ukikutana naye anakuwa katika sura ya Abu Bakar, akikupa mgongo huyu sura ya Abu Lahab. Sasa kuna wengine basi yeye sura yake tu kila siku sura ya Abu Lahab, geuza ugomvi wake akutana na Muislamu tu na mwana sunna akupe uso wake. Aina taawun bainana, uko wapi kusaidiana baina yetu? Imam Abu Jaafar As-Suhbani rahmatullahi tabaraka wa taala sema awwalul mawadda talaqatul wajh. Lakini Imam Ibn Rajab rahmatullahi tabaraka wa taala ana maneno yake maarufu julikana, asema husnul khuluq, katika tabia njema, badlun nada wa kaffu al-adha wa ihtimalu al-adha wa talaqatul wajh, kutoa mazuri, kuepusha mabaya kwa watu na kustahamili maovu wanakufanyia watu, wanakutukana, wanakusema, wanakusengenya, stahamili hayo. Lakini talaqatul wajh ni katika watu wenye tabia nzuri. Ukitaka kujipima kama wewe una tabia nzuri, tizama tu pale unapokutana na Muislamu mwenzio, unakutana naye katika sura gani? Mtume asema tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu tu katika uso wa ndugu yako ni sadaqa. Atabassum fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu tu katika uso wa ndugu yako ni sadaqa. Sasa wewe leo ukutana na Muislamu mwenzio hauna talaka. Sadaqa ni kusaidiana. Ukitaka kumsaidia mwenzio tabasamu mbele yake. Mtume Allah anasema qaulun ma'ruf katika sura al-Baqara, qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Maneno mazuri tukumwambia mtu na msamaha kumsamehe, muawana khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Falidhalika, miongoni mwa mambo mwanzo wa mapenzi ni talaqatul wajh. Wathani almawadda, na jambo la pili sasa ndio mapenzi hayo wenyewe. Baada ya kuwa umetabasamu kwa uso wa mwenzio, ni sababu ya wewe kuwa na mapenzi naye. Na ndio maana sisi Uislamu umetuwekea salamu, na katika salamu ikatuwekea adabu. Uislamu umetufundisha salamu sisi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ndio salamu yetu. Sasa tizama, Muislamu mara kwa usubuhi tu, na katika mambo ambayo mimi napata tabu sana nikutana na mtu ambaye si Muislamu, napata tabu sana kumsalimia shikamoo, ngumu kuitoa. Lakini Muislamu mwenzio awe mdogo awe mkubwa, kutana assalamu alaykum wa rahmatullah, salamu yaitwa mkubwa yaitwa mdogo, haina tatizo. Salamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh, na thawabu juu. Sasa umekutana na Muislamu mwenzio, jambo la kwanza assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh. Isitoshe na mkono pia wampatia. Kuna nyinyi zenu zile mweka mkono kifuani, mwingine hapa. Muda huo kidole wenyewe wasema atafuta kidole cha hijri afanye namna hiyo. Lakini ni dalili ya kwamba ati mimi niko safi na wewe weka mkono wako hapa sasa. Huo ndio Uislamu. Fadhalika mahaba haya Uislamu umetufundisha. Sasa Abu Jaafar atuambia kwamba awwal mawadda talaqatul wajh, wathani mawadda, wathalith qada'u hawaij an-nas. Qada' hawaij an-nas, tatua haja za watu. Ukiwa na uadui na mtu huwezi mtatulia haja yake, kama ataawun haitapatikana. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha bima ta'maluna basir. Sio dhana muda bado.
Baridi na kifua kidogo. Au tuswali tuondoke. Umechoka? Mimi naongea mpaka kesho asubuhi hapa. Ala kulli hal, hao ndio ulama wetu watuambia maneno haya. Falidhalika kuna haja ya Waislamu kusaidiana. Nitawatolea amthila mbalimbali za ulama. Nimesema mjachoka. Shangoje, niko na karatasi nitoe kwenye nini. Amthila ambazo kwamba wanatajia ulama kuhusiana na jambo la at-taawun, jambo la kusaidiana. At-taawun ala albirri wattaqwa inakuwa ni katika yale mambo ambayo kwamba amehalalisha Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndio taawun. Ama katika mambo ambayo kwamba ameyakataza Allah tabaraka wa taala, hiyo ni taawun ya upande wa pili, at-taawun al-madhmum. Falidhalika sara indana taawun taawunan, taawun al-mamdu' wa taawun al-madhmum. Taawun ambayo kwamba husifika na sheria ambayo ni taawun al-birri wat-taqwa, na taawun ala al-ithm wal-udwan ambao ni at-taawun al-madhmum. Tunaye sura nyingi sana katika taawun. Miongoni mwa sura za taawun ni kadhalika kuwatolea mabaya wenzio, kama maneno ambayo tumeyasoma hapa, maneno ya al-Imam Ibn Rajab rahmatullah tabaraka wa taala alayhi, kwamba katika tabia nzuri ni kusaidia watu, badlu daf'u al-adha, kuwatolea watu mambo mabaya. Lakini hadithi za taawun ni mingi sana. Tusome na hadithi kadhaa ambazo zitakuwa ni mifano mizuri kabisa katika jambo la at-taawun. Hadithi ya al-muslim akhu al-muslim, hadithi ya Abi Huraira radhiallahu tabaraka wa taala anhu. Tazameni mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi atuambia, la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bay'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana. Almuslim akhu almuslim la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yahqiruhu. Attaqwa hahuna, wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim. Kullu almuslim ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa 'irduhu. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu rabbi wa salamu alayhi. Asema Mtume, la tahasadu, kamwe msioneane husda. Katika tabia mbaya ambazo huvunja jambo la taawun ni watu kuoneana husda, na hili ni gonjwa limesibu tena umma. Utakuta Waislamu wazungumza kwa husda tu, na mahasidi kama Waswahili wanavyosema, hasidi hana sababu, anatuhusudu kwa sababu msikitini kwetu tuna maiki mbili, moja ya kuvaa nyingine ya kuweka pale. Mtu ana husda. Wallah, mtu anakuhusudu sababu kwenu nyinyi mna muamala mzuri na watu, anawahusuduni. Anakuhusudu sababu wapendwa na watu, na ukiona umehusudiwa basi ujue una sababu, sio kama Waswahili wanavyosema. Waswahili mahasidi hawana sababu, lakini Waswahili wamesema kwamba hasidi hana sababu, sababu yake ni akipuuza kukuhusudu. Haina haja kumhusudu mwenzio sababu anapendwa na watu. Amhusudu nini sasa? Na Mtume ametufundisha husda, asema la hasada illa fitnatayn. Lakini hasadi hiyo ni hasad al-mahmud. Hasad al-mahmud yuko vipi? Kwa sababu hasad ni nini? Hasad ulama watambia ni tamanni zawalu ni'ma li akhika, kutamani neema ya ndugu yako imtoke, hiyo ndio hasad. Sasa manake unapokuwa unamhusudu mwenzio sababu wapendwa na watu, maki unamhusudu kwamba wale watu wamchukie, ndio utasimama uanza tabuthu thumu, tabuthu asumu, unaeleza sumu, wale watu wabaya wale, wale watu wa kadha wale, hawafai wale. Husda iliyoko katika kifua chako. Mtume katukataza na tabia hiyo, la tahasadu, msitamane neema za wenzenu ziwatoke, lakini kinyume yake na nyinyi pambaneni. Akatwambia la hasada illa fitnatain, hawa watu wawili ndio walio husda, lakini si ile husda tawalli zawal, tamanni zawali neema li akhik, kwamba utamani neema ya ndugu yako imtoke, si husda ya namna hiyo, bali husda hii sawa. Husda zina maratib, maratib tatu kama sijasahau. Hasidi wa kwanza ni yeye anatamani neema ya mwenzie imtoke, huyu ni hasidi wa kwanza, mbaya huyu. Lakini hasidi wa pili Anatamani ile neema ya mwenzie itoke kwa yule ije kwake. Huyu ni hasidi wa pili katika mahasidi wabaya. Hasidi wa tatu ni yule mtu ambaye kwamba anatamani ile neema ya mwenzie iko vipi? Ile neema ya mwenzie kama ikatike nusu, wao wote sawa sawa, kwamba mwenzangu bwana yule ana mali, basi anatamani ile mali yake ipungue naye wawe nusu, wawe sawa sawa, yani asimzidi mwenzie. Hiyo ni hasad. Yule mwingine yule wa mwanzo, yeye atamani neema ya mwenzie imtoke, imtoke tu basi, yeye awe hana na mimi sina. Kama ni mali basi simtoke, kama ni mahaba baina ya watu yamtoke. Sasa yeye hapo afurahi. Husna, hasad thalath marat. Hasad almahmud ni ile kutamani neema ya mwenzio imtoe, awe nayo, lakini na wewe watamani uwe kama alionao yeye. Na ndio neema ambayo kwamba amezungumza Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi katika hadithi yake, la hasada illa fi ithnatayn rajulun atahu Allahu malan fahuwa yunfiqu bi ana al-layl wa ana an-nahar. Mtu ambaye kwamba Allah tabaraka wa taala akampatia mali, ana mali mingi, yeye atoa tu asubuhi na jioni, atoa, ana magari ana. Na hii ndio ile husda ambayo kwamba ahlu sufa walimfuata Mtume akamwambia Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur wad darajat al ula, watu wenye mali zao, watu wenye mapene wametutangulia sisi, ujira wote wameubeba na daraja za juu sana wameondoka nazo. Mtume awaambia kaif, asema yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna wala natasaddaq. Wao wanafunga kama tunavyofunga sisi, tuko sawa katika somo sote, asubuhi twalia njaa, jioni iftari, na Ramadhani iko mbele. Kama ni swala bampa tu bampa, imamu akitoa salamu tuko nao, akiweka takbira tuko nao, lakini wanatupiga kete hapa. Yatasaddaquna min fudhuli bifudhuli amwalihim, wanatoa katika zile mali zao zilizozidi. Wana mali mingi, watoto wao washakula nyumbani, washaneemeka, vile vilivyobaki wavitoa sadaka. Sisi hatuna ya Rasulullah. Sasa Mtume akamwambia, kumbe nyinyi mwataka na nyinyi eh? Ambia, je, nisikuhabarisheni kunako jambo ambalo kwamba tusbikuna bihi man sabaqakum, mtawatangulia wale ambao kwamba mkutangulieni, illa man fa'ala mislakum, ila yule ambaye kwamba atafanya mfano wenu, mfano mtakaofanya nini? Wasema Rasulullah, bala. Mtume akamwambia, sasa nyinyi kila dubura kulli sala pigeni subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, pigeni hizo. Jamaa wakatoka kimya kimya, wajua hamna alosikia hapa, tushawapiga kete. Baada sala mubashara, matajiri wa Koresi anawahi kazini, sababu masahaba walikuwa na hifdhi katika ibada. Mtu yuko shambani alima, Allahu akbar, jembe pembeni, kawai msikitini. Sasa kamaliza swala, wanafanyia kazi aya ya Allah tabaraka wa taala, fa idha qudirat as-salah fantashiru fil ardh wabtaghu min fadlillah wadhkuru Allah kathiran la'allakum tuflihun. Matajiri baada ya swala tu mlango wa mbele pale, spidi sana, boda boda zao kama nawaona vile na farasi wao wale wekundu, spidi shambani, wale masokoni, basi madukani, mafakiri wambakia msikitini. Sasa wale mabwana washangaa, hawa mabwana mbona siku hizi hawatoki msikitini, mbona wachelewa, hawana nini hawa? Wakawaacha. Siku hiyo salamu wasema hatutoki na sisi, wanasikilizia asikiliza subhanallah. Aha, kumbe matajiri nao pia wakaanza kupiga tasbihi, wakimaliza swala hawatoki, tasbihi subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, imeisha. Wale mabwana walivyoona vile wakasema, Rasulullah, fadhila Mtume Rasulullah, hawa ndugu zetu bana wamesikia tunaosema sisi na wao pia wamefanya bana. Mtume tumesema dhalika fadlullah yuti man yasha, sadaqa wanatoa, tasbihi wanafanya, na swala na zaka, kila kitu. Naambia dhalika fadlullah yuti man yasha. Sasa husda hile sawa, leo wewe unakuja kunionea husda mimi maskini, ajabu ibada zangu zenyewe na taksiri, wanionea husda. Haya kwa lipi? Lipi? Hunisemeshi mimi sababu ya kunihusudu mimi? Wajua kuwa ile barabara ya pili pale kuna majambazi wanakaba watu, ati sababu wanihusudu mimi, hutaki kunisaidia mimi nirudi.
Nisalimike. Aina hadha al-ukhuwa? Laisa. Falidhalika alhusda, husda ambayo kwamba Mtume anayezungumzia, la hasada illa fitnatain. Mtu wa kwanza huyo, mtu ambaye kwamba yuko na mali, lakini husda si ati utamani mali yake mtoke. Husda nyingine ni husda, asema rajulun atahu Allahu alquran, mtu ambaye kwamba Allah tabaraka wa taala akampatia Quran, kama vile imamu wetu Sheikh Abu Nuaim, mimi namhusudu, nimesoma naye, ana sauti nzuri kwa Quran, mashaallah. Husda tu, husda. Na mimi nikapambana mpaka nikapata asilimia 20 hivi. Husda vile, hiyo ndio husda ya kuoneana. Lakini sio utamani sauti yake ikauke kama ilivyokauka kwangu hapa. Sasa nisisome vizuri. Hapana. Bali utamani neema ya mwenzie ibaki, kama sio kuzidi, ibaki vile vile, lakini na wewe Allah tabaraka wa taala akupatie neema kama vile alompatia mwenzio. Hiyo ndio husda ambayo kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi hii, la hasada illa fitnatayn. Falidhalika, ili tuwe tuna taawun baina yetu, tusiwe tuna husda, ni katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamuhu alayhi. Hilo ni jambo la kwanza, la tahasadu. Jambo la pili, Mtume akatuambia wala tanajashu, msifanyiane najash. Najash ni wale watu wa fiqh wanaijua, ni biashara ambayo kwamba mtu anakuwa anafanya. Wewe toka hapo umeenda sokoni, kuna jirani yako anafanya biashara, anauza, wakaa pembeni. Akija mteja, nimekuja maskini Abdurrashid wa watu kutoka Tanga, la sijui chochote. Nimefika dukani pale naulizia, bana, haya maji bei gani? Wewe wasema bana maji yao ni 600 na kata za 500. Ima wataka yule rafiki yako mfanya biashara anufaike. Mimi ni mgeni sijui, nitatoa 600 nitampatia. Mwenzio anufaike. Hiyo ndio najash, bai'u najash. Ama bil'aksi kadhalika, mtu amekaa anauza katika kibanda chake, akaja mtu katika kibanda cha jirani yake, bana, hii ni bei gani maji? Yule amwambia bana, hii 300 bana, 500 mathalan. Wewe wasema njoo kwangu mimi nitakuuzia 600, 500, 400, maana yake wampunguzia bei. Hiyo ndiyo bai'u an-najash. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi kadhalika akatukataza katika hii bai'u an-najash, anatuambia wala tanajashu. Sababu gani? Hii ni katika taawun fil ithmi wal udwan, mwasaidiana katika maovu na uadui. Hivi yule akajua kuwa wewe ulimfanyia ghishi, umemuongezea na haikuwekwa, kuna mapenzi tena hapo? Mapenzi lazima yatakatika. Falidhalika wala tanajashu. Mtume akatuambia kadhalika wala tabaghadhu, ugomvi wa Waislamu, la tabaghadhu, musichukiane. Vipi Muislamu adui yako anakuwa ni Muislamu mwenzio? Kaifa dhalika? La, rudia kwa Mola wako, tengeza. La tabaghadhu. Mtume akasema wala tadabaru, musipeane migongo. Umekuta wenzio wamekaa wanazungumza jambo la maana, uko nao unawapuuzia. Yani atadabur, tadaburu al-i'rad, ile kuwapa watu mgongo kwa kuwachukia haifai. Lakini Mtume akatwambia wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd, mmoja wenu asiuze biashara kuuza hiyo biashara nyingine, inaingiza katika najash. Lakini kadhalika Mtume akatwambia wakunu ibadallahi ikhwana, waja wa Allah kuweni ni ndugu. Kunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah ni ndugu. Almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. La yadhlimuhu, kamwe hamdhulumu. Kutokumsaidia mwenzio ilhali una uwezo ni kumdhulumu. Kumchukia mwenzio bila sababu ni kumdhulumu. Kumwonea husda mwenzio bila sababu ni kumdhulumu. Na Mtume ametukataza sema wala la yadhlimu muslim akhul muslim la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu, kama Muislamu hamwachi Muislamu mwenzie kuingia katika khidlan, katika udhalili. La, kama Muislamu afanye hivyo, la yakhdhuluhu wala yahqiruhu. Lakini kadhalika Muislamu hamdharau Muislamu mwenzie. Unamdharau sababu ya kitu fulani, unamdharau sababu fulani. La yadhlimuhu, Muislamu haifai kumdhulumu Muislamu mwenzio. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi atuambia attaqwa hauna, ucha Mungu uko hapa.
Kifuani. Imamu Ahmad illa Mukhti asema tofauti yetu sisi na masahaba wa Mtume ni shibri, shibri tu moja. Alikuwa si attaqwa hahuna, sisi tuko hivi, attaqwa hahuna, takwa yetu sisi iko tumboni. Ukiona magomvi yote mtaani huko, watu wagombania tonge, mtu anataka aende awe wa msikiti achangishe sadaka hale. Sasa akiona mwenzie amekaa hapa, imamu anachukia, Muislamu mwenzie amepata jambo fulani anachukia, matumbo adhini. Inshallah adhini tu tumalizie nini? Nitapata magari ya kuitanga kule, magari ya kuitanga nitapata kule yako
Sheikh, hapa ni Mtimbwani mpaka saa 6 hapa gari zipo.
Magari mpaka saa ngapi?
Simtanie wewe ni pambe tu, alafu mzungumze mpaka saa 6.
Eh. Na hata kosa gari hapo sasa, kwa hiyo tena wale inaja
Hapo Sheikh kulala.
Allah musta'an.
utalala.
Mashallah, barakallahu fikum. Sio hii
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
sijaiona,
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
haijafika, sijaiona. Ah, nimezima mtandao.
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
Amina.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illa Allah, Allahumma rabba tamma saqama min sifati al-umur ندخل في المرات. لا ilaha illa Allah. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah baad. Naam. Tukimalizia mihadhara yetu na hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu rabbi wa salamu alayhi. Mtume akatuelezea kwamba attaqwa hahuna, taqwa iko kifuani, lakini sisi takwa yetu leo hii iko wapi? Fil butun. Takwa yetu si leo iko tumboni. Allah ayasafishe matumbo yetu. Mtume alikariri maneno haya attaqwa hahuna mara tatu, thalatha marat, mara tatu. Kisha akaendelea kusema maneno haya, bihasbi mri'in min ash-shar, yamtosha mtu kuwa tu ni mtu wa shari ama kukusanya shari, an yahqira akhahu almuslim, amchukie ndugu yake Muislamu. Kumchukia ndugu yako Muislamu hiyo ni shari. We mtu ukitaka kujua jitu la shari, jitizame jitu ambalo kwamba linawachukia na kuwadharau wenzie, huyo ni mtu wa shari huyo. Lakini pia hata kama ni mtu wa shari, katika haki zake msaidie. Huo ndio Uislamu. Katika haki zake msaidie. Na jambo hii ni tawafa, alwafa, jambo ambalo kwamba walifaulu nalo Makuraishi, walikuwa nalo jambo la alwafa, walikuwa nayo. Kama mtu ametia azma ya kumsaidia mwenzie, hata kama ni adui yake atamsaidia. Ila sisi Waislamu leo wana sunna hatusaidiani na kudharauliana kumekuwa ni kwetu. Almuslimu akhul bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim. Mtume akasema kullu almuslimi ala almuslimi haram, Muislamu kwa Muislamu mwenzie ni haramu, haifai Muislamu, haifai nini? Damu, kumwaga damu yake Muislamu haifai kumwaga damu ya Muislamu mwenzie. Wa maluhu, kumwaga mali yake, kuchukua mali yake bila idhni yake haifai. Lakini kadhalika Mtume asema wa irduhu, na kadhalika heshima yake.
Leo njoo katika safu zetu sisi Waislamu, ilivyokuwa kumwaga damu za watu imekuwa kwetu ni halali, ina wijha hata kumuita kwa mtizamo wetu wa leo, kumuita Muislamu mwenzio gaidi ni kumwaga damu yake, sababu mtakia mabaya huyo, wamtakia mabaya. Naambia serikali yetu ikijua mtu gaidi hana dhamana, haifai. Sababu ambazo itakuwa ni kumpeleka ndugu katika halaki haifai. Malu, lakini Mtume asema wa maluhu, na kadhalika mali yake. Muislamu haifai kula mali ya Muislamu mwenzio, haifai, ni haramu kula mali ya Muislamu mwenzio. Lakini wa irdhuhum, na kadhalika heshima yake usimvunjie. Jambo la hatku a'rad almuslimin imekuwa ni ada kwetu sisi leo. Mtu kukaa akazungumza kunako irdhi ya watu imekuwa ni halali kwake. Sheikh, kama wataka kuhifadhiwa irdhi yako, wataka kuhifadhiwa heshima yako, basi jizuie na heshima za watu. Fa inna man lakka wa kaffa an a'rad an-nas lakka an-nas wa kaffa an irdhi. Mtu ambaye kwamba atajizuia na kuvunja heshima ya watu, basi na watu pia watajizuia kuvunja heshima yake. Katika kuvunja heshima ya watu ni wewe usiwaseme vibaya, usiwaseme vibaya ndugu zako, haifai. La tuib ahadan bima yabdu laka min uyubihi, usiwatie dosari watu kwa yale yanayodhihiri kwako katika aibu zake. Na watu pia wana macho, wanajua aibu zako wewe wanazijua. Uzuie ulimi wako kunako irdhi za watu. La takallama an a'rad an-nas. Kwa nini leo Waislamu tunazungumza kunako heshima za watu? Limadha hadha? Nanhashu an-nas, nahtik a'radahum, nazulu sutur anhum, hadha haram. Haifai kuvunja heshima ya watu. Katika heshima ya mtu ni wewe kumhifadhia mali yake, ni heshima yake hiyo. Kumhifadhia familia yake ni heshima hiyo. Haifai Muislamu kuvunja heshima ya watu. Hata kama mmoja katika wema asema, wa ainuka in abadat ma'aiban li ahadin faqul ya nafsi linnasi alsunu, macho yako akiona aibu za watu yakataka mdomo wako kuanza kuzungumza aibu za watu, basi uambie mdomo wako, ndugu yangu, na mimi pia na wewe pia una matatizo na watu wana macho wanayaona. Usivunje heshima ya watu. Man lakka wa kafa an aradhi nnas kafa an-nas an irdhihi, watu watajizuia na irdhi yake. Hiyo ndiyo taawun. Taawun ifikie Muislamu anatoka hapa anaenda pahala pambali, ana amani na familia yake. Hiyo ndiyo heshima yake, ndio kusaidiana huko. Imamu anakukabidhi masuhulia, anakuwa na amani na wewe, huko ndo kusaidiana huko. Hadha huwa taawun, huko ndiyo kusaidiana. Tuliishi sisi Madi Imam Shafi na ikhwa, akiwemo ndugu yangu Imam Al Akh Muhammad Fadhil, tulikuwa tuko takriban wanne. Wajua maisha ya wanafunzi, kila mmoja kutoka kwao, kutoka huko, kutoka huko. Kuna siku unakuwa wewe huna jambo. Alikuwa anaweza akaja mmoja wetu, hii hana kitu, anafika anamkopa mmoja wetu, anambia bana nikopeshe labda 1000. Alafu akichukua ile 1000 sote mimi nimetoa, lakini sote tuingia mgawani tuipiga pa yaishi. Hata kumdai waona aibu, amekukopa wewe mwenyewe afu mmekula wote, lakini ilikuwa ni taawun. Rudini katika amthila mbalimbali za taawun mtazikuta. Huo ndio Uislamu. Tudumishe mapenzi yetu, tudumishe taawuni yetu, tudumishe safu zetu. Safu bila kusaidiana haiwezi dumu kamwe, kamwe.
Shafi'u turhamu, mtarehemiwa na Allah tabaraka wa taala mkiwasaidia watu. At-taawun, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Mimi naomba kwa leo niishie hapa, maana taawun kuna hatutamaliza leo insha Allah. Naomba niishie hapa sasa, sijui nirudishe maiki katika rudisha.